Taarifa iliyotoka leo Ikulu asubuhi ya leo ni kwamba jana rais aliteua baadhi ya makatibu wakuu na viongozi mbalimbali ambapo anatarajia kuwafanyia uapisho kesho, lakini taarifa ya asubuhi ya leo inaonyesha kwamba miongoni mwa walioteuliwa kuna mmoja ametenguliwa mara moja bila kuapishwa. Yaani maana yake imetumika kama saa tu kama 10 tu hivi akiwa ameteuliwa lakini ametumbuliwa. Barua kutoka Ikulu inasema taarifa kwa vyombo vya habari. Ikulu Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametengua uteuzi wa mkurugenzi mkuu wa Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC Bwana Thobias Mwesiga Richard. Kufuatia uamuzi huo, Mheshimiwa Rais Samia amemrejesha Dr. James Mataragio kuendelea kuwa mkurugenzi mkuu wa TPDC. Dr. Mataragio ndiye aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa TPDC kabla ya uteuzi wa Bwana Mwesigwa kutangazwa hapo jana tarehe 4 Aprili 2021. Dr. Mataragio anaendelea na majukumu yake mara moja. Wakati huo huo, uapisho wa viongozi ulioteuliwa na Mheshimiwa Rais Samia hapo jana tarehe 4 Aprili 2021 utafanyika kesho tarehe 6 Aprili 2021 kuanzia saa 4 asubuhi Ikulu jijini Dar es Salaam. Hii ni ujumbe kwa vyombo vya habari kutoka pale Ikulu. Jambo ambalo limezua mtazamo na miemko tofauti kwamba imekuwaje mtu ndani ya muda mfupi tu ametangazwa na ghafla ametenguliwa. Naomba tuendelee kwa pamoja, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment hapo down. Karibu sana.